Jezi namba 8 kwa tanguliza ya mbili tatu na kwa namna gani pale inakuwa nini ile?
Kwa ni goli kile.
Refa anasemaje?
Kwanza
Asante studio, asante studio. Naam, penalty ya kwanza ilikuwa na kupigwa pale na jezi nambari 4. Okay, sikiliza. Ilikuwa na kupigwa kwa nini?
anakosa penalti ile. No. Duni anakosa penalti ile Duni. Goli ile ni goli ile. Kumradhi. Ile ni goli ile. Kumradhi.
Uliona vibaya.
Kumbe ligonga ikarudi ile. Oh, namna gani hapo?
Goli safi kabisa pale mpaka hatujaona vizuri. Na sasa ni mikwaju ya penalty. Bao ni 1-1. Kawe United 1, Faulu Dume pia wala moja. Anakwenda kupiga penalty pale nani yule? Anaitwa nani pale kwa mujibu wa kalenda yetu? Jezi nambari 14 wa Kawe United. Naam, anarudi nyuma 1 2 3, refa kasharuhusu pale. Anakwenda kuchoka pale nini namna gani, rudi nyuma 2 3, anapiga goli namna gani pale? Nini?
Kakosa yule.
Amekosa mkwaju wa penalty pale. Sikiliza, penalty inakwenda kupigwa pale na Lawrence. Kijana mdogo kabisa, jezi nambari 2. Baba Bongo pale anaweka pale mpira chini, Lawrence arudi 1 2 3 nyuma, ile pale kisha ruhusu, anakwenda 1 2 3, ameshika kiuno pale, kwa gari na anakosa pale penalty.
Ni yeye.
Hey. Suma na penalty pale.
Jezi nambari 5 mgongoni. Jezi nambari 5 mgongoni.
Jezi nambari 5. Na lefari kasharuhusu pale. Inakuwa inapiga chaka safi kabisa. Kamba. Goli. Goli. Wow, jana.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champion, take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets our hands are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a
Yaani sasa hivi ukizungumzia swala la kwenda China, ukipotea ni ujinga wako. Hivi unajua China sasa hivi ni nyepesi kuikariri. Wewe fuatilia wafanya biashara, China ni nyepesi sana. Mimi sasa hivi unipoteze China nikisema niende China. Yaani sasa hivi wabongo wanaijua China kuliko Wachina wenyewe. Kuna muda hadi Wachina wakitaka kutuma kuagiza bidhaa wanatamani waagize na wabongo kwenda China. Yaani mtu yuko China anatamani ningepata mbongo hapa akaja China kuniagizia bidhaa sije ikapigwa. Watu kibao, sikia mtu China. Ukitaka mwambie Mchina, labda asante, unamwambia
Sheshe. Ukitaka kumwambia Mchina asante, sheshe.
sheshe. She.
Kama Mchina ni bosi wako unamwambia laoban.
Alaoban.
Laoban.
No, turudi kwenye sheshe. Kwa nini sheshe? Sio kama umeficha neno shosho.
Eh?
Kingine labda kama nikitaka kumwambia ameniuzia bidhaa imekuwa kubwa, naweza kumwambia Judy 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 Judy, maanake punguza.
Judy Judy ndo nini? Judy si jina la mtu mbongo. Eh?
Judy Judy maanake ampunguzie.
Mbona Kichina nayo sikiza anaongea kwenye movie sio kama unachoniambia wewe.
Ndio hivyo. Au kumwambia sawa, kumwambia hao hao hao, ya sasa ya.
Hao. Ndio sawa. Hao. Na kutaka kumsalimia?
Ni hao kila mmoja anaenda.
Umesha kwenye koma saba. Sasa kwani China unayokaa wewe ni China mjini au China vijijini?
Mi nakaa China mjini.
Ila kuna China vijijini, si ndio?
Ya, kuna China vijijini ambao ni miongo.
Ambao yani Wachina maskini wale wa kutupwa yani. Hawana taada.
Kule hapana, kule China bwana hamna umaskini. Hamna, kila mtu yuko kwenye level ambao ni nzuri.
Hello.
Unaposemea vijijini, labda ndo sehemu ambao ndo bongo ni mjini.
Sasa mfano kama watu wanaokuja China labda unawapokea akiwa mdada, unaweza kumpokea ukakaa naye?
Kwa mdada anaweza akaja nikampokea, tukakaa naye, gharama zikawa nusu kabisa ya gharama anazotakiwa kulipa hotelini China.
Unakuwa unaishi naye kwako
Naishi naye kiroho safi.
akiwa mwanaume
Mwanaume nitampeleka hotelini, mwanaume akapambane na hali yake.
au kwa mwanaume hataki kuongelea mbele ya kamera.
Yes. Mwanaume nitamtafutia hoteli ataenda kukaa, ila kwa mwanamke napenda kuwainua wanawake wenzangu. Kwa hiyo niwapa offer, itakuwa nusu bei ya bei za hoteli ya China.
Kwa mwanaume ambaye yeye yani yeye yuko kibiashara tu, yani yeye hataleta madhara yoyote, yani yeye yuko kibiashara tu, na yeye utampokea?
Nitakuwa namwelekeza tu, ila makazi yake atakuwa ni hotelini. Ila kwa mwanamke, wanawake wote, wadada mnaotaka kuja China, jamani, mimi nawapokea, mnakaa kwangu kiroho safi, mpo kwenye apartment nzuri.
No, okay. No. Nyela mnazitoa wapi za kukaa China? Nyela za kukaa China mnazitoaga wapi?
Hamna, tunajitafuta.
Unajitafutia China na wewe naye, hebu badilisha kauli. Kuna kauli za kuongea, bali kwamba tunajitafuta, unajitafutia China. Watu wanaojitafuta wako Vikindu huko. Wako Uyole, wako wapi huko? Wanasema Buza. Kwa hiyo huko China ni shughuli gani zinakuwa zinaendelea yani? Yaani shughuli gani?
Kwanza ni kuagizisha mizigo kwa wateja wale wa jumla, wafanyabiashara. Hicho ndo cha kwanza. Cha pili, kwa wale wafanyabiashara ambao not wafanyabiashara, watu ambao wanataka wajiwekeze kwenye biashara, hajui cha kufanya, hajui kitu gani cha kumtoa kimasomaso kwenye swala nzima la uchumi, na ana hela yake, sababu kuna watu wengi wana mitaji sana, ila hawajui biashara gani ya kufanyaje, ya kufanya.
Na ana hela yake. Fine.
Kwa hiyo mimi hapa niko jikoni kule
Wewe unazijua biashara? Wewe umezijuaje? Wewe umezijuaje hizo biashara?
nazijua kwa sababu nishafanya biashara nyingi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo na biashara, kwa hiyo
Wewe kwa nini umefanya biashara nyingi? Mimi nachojua kama biashara moja imekubali, kwa nini ufanye nyingi?
fanya nyingi, tunaangalia opportunity. Kwa hiyo kama moja imeshakubali, unaiacha iendelee, unaendelea na biashara nyingine.
Ah, biashara nyingine. Ah, kwa hiyo na wewe maidi ya kibao biashara.
Eh?
Hauna biashara ambayo haihitaji mtaji.
Hapana.
Saidia ndugu yangu, kama kuna biashara ambayo haihitaji mtaji.
Biashara zote zinahitaji mtaji, ndio maana nahitaji pia wateja ambao wenye mitaji ila hawajui biashara gani ya kufanya, na ndiyo wateja wengi naopata sana.
Okay. Okay.
Wateja wengi wana hela, yaani Tanzania wengi wana hela, ila hawajui biashara gani ambayo ni sahihi ya kupita.
Mimi siwaonagi. Kumbe kuna watu wana hela hii nchi.
Watu wana hela.
Uona mtu ukitaka kuagiza naye mzigo labda akitaka mnafanyaje ili achague mzigo anaotaka?
Nampigia kwa video. Kwa hiyo na kama ni siku yake ya kwenda sokoni, nitaenda naye sokoni, Fika kwa Mchina, nitakuwa namuonyesha kabisa kama ni pochi, namwambia oye, hizi ndo pochi
Unamuonyeshaje yuko Bongo huko China?
kwa video, nampigia video kabisa, nakuwa namwandaa kwamba jamani, leo ni siku ya kwenda sokoni, leo ni siku yako.
Ah, unampigia video call.
Kwa hiyo tunaenda kwa video, namuonyesha kabisa, ehe, hizi pochi, ehe, hizi tuchukue ngapi, hizi tuchukue ngapi, hii shilingi ngapi, hizi hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunashauriana pia, kwa sababu mimi nakuwa pia naona ubora wa
Kwa hiyo mfano kama mtu akitaka aende huko anapataje?
mtu akitaka jamani kuja China, kwa sababu nilisema mimi nitakuwepo kule the whole time, muda wote. Kwa hiyo mtu akitaka kunipata jamani, namba zangu za simu napatikana WhatsApp tu. Yaani wewe nipigie WhatsApp, video call, audio call, WhatsApp 0715 84 24 71. Mimi nitakuwepo kule, nawapokea wabongo wenzangu, nawapa mifumo ya kukaa kule, maisha marahisi, sio kuinkaa kosti kubwa sana. Kule kuna maisha pia marahisi. Sema ukija kichwa kichwa unatumia gharama kubwa.
Ah, okay. Kwa hiyo unaamini mtu akija China anapigwa. Kumbe kuna Wachina wezi.
Kuna Wachina wezi. Wabongo walioko kule pia wengi wanakuwa ambao ni Waswahili.
Ah, ina maana kuna wabongo wanawapiga wabongo wenzao. Jamani, namba iliyotajwa ni kwa biashara. Wabongo tunajuana. Mbongo ana tabia moja. Anaweza kapita hata kwenye msimu akakuta hata namba ya mganga. Hana nia nayo, ila sababu ngoja nione kama inapatikana. Akaichukua kwenye simu, akapiga, ikapatikana, akakata. Akasema kama imepatikana, hebu ngoja nisikie sauti ya mganga wewe inakuwaje. Anaenda ananogewa tu. Hawakosekana, utasikia hebu ngoja nijaribu kama inapatikana. Mwisho anaanza kwenda mambo mengine. Ni biashara tu jamani, mtafute. Atakuwa potential kufanya biashara. Kama una mtaji wako unataka kufanya biashara, hujui unaanzia wapi, huyu hapa atakuelekeza. Kama wewe uko Bongo unahitaji mzigo kutoka China, huyu hapa unachagua naye wewe kabisa, anakupigia video call, mnaenda sokoni mnachagua wote kwa pamoja. Kama wewe ni mdada unataka kwenda China, huna pa kufikia, huyu hapa mcheke, atakupokea, utakaa naye kwake, utalipia nusu gharama ya hotelini. Kama hotelini unalipa 70,000, yeye utamlipa 35,000. Ukaa naye nyumbani kwake, anaishi apartment nzuri kabisa, utakula, utalala, mtapika, kila kitu unachotaka wewe.
Kula, pika.
Yeah, hata kama ukifika kule China ukataka makoroboi ya China utapelekwa. Makoroboi waliosoma Cuba washanielewa. Ukitaka Sinza ya China.
Kumbe
Umejaa kwenye video. Amejaa kwenye video. Amepoa.
Amepoa.
Hapo njoo kwa 40.
Wewe nyo.
Ah, basi shika wewe, ukishika wewe 10. Watu mnakuwa mnatembea mna
Umetoka.
Jamani, kumbe adanganyi huyu mkaka.
Sasa umetoka kuokota kwa Baba Levo, nipe nyingine.
Nikupe nyingine.
Ndaro hazirudi hizi. Umetoka kuokota Baba Levo. Hazirudi na.
Ukibisha naongeza.
Naongea umetoka kuokota.
Ah, wewe ni mbishi anaomba la
Ndaro tajiri. Hela hazikuumi, hazikuumi hela.
Ilikuwa hela mafuta ndio.
Utafuta sifa mtandaoni.
Kata niende yangu.